Jambo mtazamaji wa City Digital, naitwa Mariam Muhando. Tupo hapa katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara Sabasaba mwaka 2025 ambayo yanaendelea kufanyika hapa katika viwanja vya Sabasaba wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, huku yakiwa yamebebwa na kauli mbiu isemayo maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025 kidigitali zaidi. Na hapa nipo na mratibu wa maonyesho ya Sabasaba kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Neema Mwanjara, atatufahamisha namna gani halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambavyo imejipanga katika maonyesho haya. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Neema Samson Mwanjala. Mimi ni afisa biashara halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni mratibu wa maonyesho haya ya 49 Sabasaba kitaifa, ambayo sisi kama halmashauri ya jiji tumefanikiwa pia kupata fursa ya kushiriki maonyesho haya. Tunapatikana katika jengo la Sadani ambapo tupo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Huduma tunazozitoa katika banda letu ni utoaji wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao unaoitwa Tausi, lakini pia utoaji wa leseni za vileo, yani liquor license, huduma ya kodi ya nyumba za kulala wageni, lakini pia huduma ya kodi ya City Service Levy, lakini pia tunatoa elimu ya maendeleo ya jamii ambayo inaenda sambamba na utoaji wa mikopo ya 10%. Tuna fursa pia za kiwekezaji ambayo ni maeneo ya uwekezaji yaliyokwisha kutengwa tayari na yamefanyiwa uthamini na ya hati miliki. Hivyo tunawakaribisha wawekezaji mbalimbali waweze kukaribia ndani ya banda la halmashauri ya jiji waweze kujionea fursa mbalimbali. Asante.
Lakini hali halisi ya mwitikio ukoje kwa Tanzania kutembelea katika banda la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam?
Ya mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa tumekuwa tukitembelewa na wananchi mbalimbali na tunatoa elimu zote na fursa zote zilizopo wanazipokea na wanazikubali.
Ili kuendana na kauli mbiu hii ya mwaka huu 2025 ya maonyesho ya Sabasaba kidigitali zaidi, vipi kwa upande wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam? Inaendana na kauli mbiu hii?
Exactly, inaendana kabisa kwa sababu pia sisi ndani ya halmashauri ya jiji tunatoa leseni zetu kwa njia ya mtandao ambao huo unaitwa Tausi kama nilivyoeleza awali, na mwananchi yoyote anaweza kuingia katika mfumo huo kwa njia ya kwa kupitia tovuti inaitwa www.tausi.tamisemi.go.tz. Akiingia huko anaweza kupata kusajili leseni yake ya biashara kwa njia ya mtandao na itamwelekeza mpaka kufika mwisho ambapo ataweka viambata vyake mahususi kulingana na biashara anayoiomba.
Lakini pia tungependa kufahamu kupitia hii mikopo ya 10% ambayo inayotolewa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ni kitu gani hasa kwa Mtanzania ambapo atakapotembelea hili banda la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ni kitu gani ambacho atakuja kukiona?
Ataweza kujionea mambo mengi sana, especially kupitia wajasiriamali wetu ambao wameweza kunufaika na 10% ya mkopo kutoka halmashauri ya jiji. Wajasiriamali hao wameweza kuja na bidhaa bora sana ambazo zimeenda viwango, ziko za aina nyingi, ziko za aina mbalimbali. Hivyo tunawakaribisha sana waweze kutembelea banda letu, watakutana na bidhaa bora sana. Tunawakaribisha sana.
Lakini pia nini hasa wito wako kwa Watanzania lakini pia kwa wageni mbalimbali ambao watapata fursa ya kutembelea banda la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam?
Wito wangu ni mmoja tu, waweze kukaribia banda la halmashauri ya jiji, watajionea fursa mbalimbali, watajionea mambo makuu makubwa, lakini pia wataona miradi mbalimbali iliyotekelezwa na halmashauri ya jiji ambayo inaenda kumgusa zaidi mwananchi na kuleta maendeleo kwa jamii nzima na kitaifa.
Mtazamaji wa City Digital, huyo ni mratibu wa maonyesho Sabasaba kimataifa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Neema Mwanjara. Watanzania mnakaribishwa kutembelea banda hili la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ili muweze kujionea fursa mbalimbali ambazo zinazopatikana katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo utoaji wa mikopo ya 10% kwa makundi ya wanawake, vijana na watu maalum ili waweze kujikwamua kiuchumi. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, City FM DSM. Mimi ni Mariam Hando, nyuma ya kamera Kelvin Mafuru.